Uhaba wa damu unaendelea kushuhudiwa katika maeneo kadhaa nchini, huku wadau wa afya wakitoa wito kwa Wakenya kujitokeza na kutoa damu ili kuongeza kiwango cha damu katika hifadhi za damu nchini. Alhamisi hii wakfu wa Lions Club uliongoza katika mpango wa utoaji damu katika eneo la Embu ili kuimarisha hifadhi hiyo ya eneo la Mlima Kenya.
Hifadhi kuu ya damu katika eneo la Mlima Kenya iliyo katika kaunti ya Embu ni mojawapo ya zinazokumbwa na uhaba mkubwa wa damu. Hifadhi hiyo inategemewa na kaunti za Kirinyaga, Embu, Tharaka Nithi na Murang'a. Wakfu ya Lions Club uliandaa mpango wa kutoa damu ili kusaidia kuongeza kiwango cha damu katika hifadhi hiyo. Wasimamizi wa kituo hicho wanasema kuwa janga la korona limechangia pakubwa upungufu huo wa damu. Kaunti hizi huhitaji angalau mifuko 120,000 ya damu kila mwezi ili kutekeleza mahitaji yao vikamilifu. Kwa sasa kituo hiki kimesalia na mifuko 500 pekee ya damu.
It's going to go a long way in saving life, simply because one unit of blood can be separated into components and to various products, and it can help even one unit can go to about two or three, or rather three patients.
We intend to do another activity before the year closes, and I'm sure we shall be able to assist where we can in boosting their kitty.
Kituo hicho sasa kinawahimiza wakazi kujitokeza kutoa damu, kwani wengi wamekuwa wakikosa kufanya hivyo wakihofia kuambukizwa korona.
Ni wakati wa COVID tumekuwa na changamoto kwa sababu watu walifikiria kwamba kwa sababu kuna COVID hawastahili kutoa damu, lakini kusema ya kwamba COVID it is not transmitted through blood.
Jitokeze kwa wingi, wakunje wa donate damu ama watoe damu, kwa vile sasa kuko na restrictions zimeenda chini kidogo, watu wanaweza kunja na watoe damu bila wasiwasi.
Upungufu wa damu waacha taabani wagonjwa wanaohitaji kuongezewa damu katika matibabu ya dharura. Waliopokea chanjo ya korona wanaruhusiwa kutoa damu